Yes.
Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Uko tayari kwa ajili ya neno? Jana tulianza na neno letu lililokuwa na kichwa Majivuno. Majivuno. Na kuna watu wametuma shuhuda. Mungu anasema ulituma neno lake kukuponya na kukutoa kwenye maangamizo yako. Kwa anapoliachilia neno, hata kama unaona huku ndani halitaki kuingia. Unajua mtu unaweza ukapambana, ukapambana, ukapambana. Unachotakiwa ni kufungua tu moyo wako upone. Amen. Kama jana ulisikia ile neno, kuna sehemu yako ya kuvuka. Na kama unaendelea kupambana huku ndani, ili litakwenda mhusu fulani, ili sio langu la fulani. Yule ndo ana majivuno. Wewe mwenyewe hutaki kujiangalia, unaanza kuangalia wenzako wengine kule. Jikague vizuri. Jana tulitoa sifa moja, mtu mwenye majivuno huwa anajiona bora kuliko wengine. Sasa ukweli kwamba unamwazia mwingine kwamba yuko namna fulani, alafu wewe unajitoa, tayari ni majivuno. Amen. Haleluya. Kwa hiyo pona. Mungu anapoachilia neno pona. Kubaliana, mwambie Mungu, kweli umeniona, kweli umeniona. Umeachilia hili neno ili mimi nipone. Nisaidie niweze kupona. Na tunapotoa kwa miongozo ya maombi, muombe. Amen. Kwa sababu ni neno analiachilia yeye mwenyewe kwa majira yake. Inawezekana anaona hatua yako kule mbele ni mbaya sana na unaenda kuanguka. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kuendelea na somo, nitaenda haraka haraka kwa vile jana tulivyojifunza. Tuliangalia majivuno na nilikwambia kwamba ni dhambi ambayo Mungu havumilii. Tulisoma jana kwenye neno lake. Katika dhambi ambazo Mungu havumilii, na hii ni mojawapo. Havumilii zote, lakini mwenyewe kwenye neno lake amesema, mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye. Zaburi 101 mstari wa 5b. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye. Huyo ni Mungu mwenyewe anasema. Tulienda tukaangalia majivuno kwa upana zaidi, tukakupa sifa za mtu mwenye majivuno, yule anayejiona bora zaidi ya mwingine kwa namna yoyote ile. Kiroho anajiona ni bora zaidi ya mwingine. Mimi Mungu ananisemesha zaidi. Mimi najua kuomba zaidi ya yule, kama Lilian hapa. Mimi najua neno zaidi ya yule. Hayo tayari ni majivuno. Na haitachelewa utashuka chini, kwa sababu neno lake liko wazi kabisa. Ukijiinua anakushusha. Wengine wanajiona bora kwa namna Mungu alivyowaumba kimaumbile. Mimi ni mrembo kuliko yule, nimeumbika kuliko yule. Unajikuta unajivuna kwa namna vile ambavyo Mungu amekuumba. Tena umeumbwa, sio kama umejiumba mwenyewe, umeumbwa, lakini bado unaweza kumwangalia mwingine ukaona huyu mbona sura yake iko hivi. Tayari hautachukua muda, utaanguka. Mwingine anajivuna kimaendeleo. Nimejenga, nina gari, nina hiki, nina hiki, nina kazi nzuri. Wengine wanajivuna kimaarifa. Ninajua hiki, ninajua kile. Huyu ajui hiki, anajua kile. Wengine wanajivuna kielimu, nina diploma, nina degree, nimeenda shule. Kwa namna yoyote ile, hayo ni majivuno. Lakini tuliangalia pia kuwa na majivuno ni kumweka Mungu kando, kuona kwamba mimi naweza kufanya bila Mungu. Na tulitoa mifano jana, watu wengi sana hata kwenye makazi, kazini huko. Huko wakati mambo hayajakaa sawa, anamtafuta Mungu vizuri sana. Lakini akishainuka kidogo, anaona huko nakoenda saa hizi naweza kwenda bila Mungu. Anamwacha Mungu. Huyu mtu alikuwa ni muombaji, anaacha kuomba tena. Alikuwa anasoma neno, asomi tena neno. Alikuwa na ukaribu na Mungu, hana tena ukaribu na Mungu. Maana yake ameshajiinua, ameshaona Mungu hapa hamna kitu anaweza kufanya. Na wewe kama uko hivyo, basi haitachukua muda, Mungu atakushusha chini. Kwenye biashara hivyo hivyo. Tuliangalia mfano wa Adam na Eva. Tulisoma Mwanzo 3:1-5. Wale ambao hawakuandika utaenda kusoma nyumbani. Tulienda sehemu kubwa sana, hatuwezi kurudia vyote. Nakupa tu highlight.
Lakini tulienda tukasema majivuno ni kujigamba. Huyu nilimsomesha, huyu mimi ndiye nimemtafutia kazi, nimemlea huyu wakati yuko mdogo, mimi ndo nimesababisha. Hayo pia nayo ni majivuno, hayo ni majigambo. Unapojigamba maana yake unajivuna, unajiinua, unajiona wewe uko juu zaidi. Lakini tuliangalia pia majivuno ni pale ambapo Mungu anakwambia uende sehemu fulani, anakuweka kwenye nafasi. Kwa mfano, nataka uende Kibondo, nataka uende Kakonko huko ukafanye kazi yangu. Unapata kazi huko Kakonko, ukifika kwenye kazi ya walimu unaanza kutafuta uhamisho. Kwa nini? Unajiona mimi sistahili kukaa Kakonko. Kakonko kuna vumbi yake. Yaani nikakaa kule Kakonko na lile vumbi. Nyumba zenyewe za bloku za shida, nyumba nyingi za udongo. Sistahili kukaa huku. Kwa nini wewe unajiona ustahili kukaa huku? Ni kwa sababu unajiona ni bora zaidi ya mwingine. Kwa kuna watu Mungu anawaweka kwenye nafasi sehemu mbalimbali, huko Naliendele Lindi, huko Sumbawanga, Rukwa, lakini wanaona sistahili kukaa huko. Wale wanaokaa kule, definition manake unaowaona wale wanaokaa kule, unawaona wao sio kitu. Wewe ni wa hadhi ya juu, haustahili kukaa huko. Ngoja nianze kutafuta uhamisho, niende Dar es Salaam, niende Arusha, niende Mwanza, niende mjini. Kwa nini? Umeshajiinua. Mungu ndo aliyetaka uende kule, alafu wewe tayari umeshajiinua ukamwona na Mungu afai. Hayo pia ni majivuno. Haitapita muda, Mungu atakushusha chini. Kwa majivuno pia ni kujiona wewe unastahili nafasi fulani kuliko yule mwingine. Yaani mwingine akichaguliwa kwenye nafasi fulani unaona hastahili, unaona mimi ndiye nilitakiwa kuwa pale. Hayo pia ni majivuno. Lakini tuliangalia majivuno ni pale unaposhindwa kusamehe. Mtu mwenye majivuno ni mgumu sana kuomba msamaha. Haombi msamaha. Huko nako ni kujiinua. Anajua kabisa nimekosea, lakini ni mgumu kuomba msamaha. Hayo ni majivuno. Lakini huyu mtu pia anaweza akakosea akaomba msamaha na akakataa kusamehe. Wale watu ambao mnaomba msamaha mpaka leo mmewashiria watu mnakataa kuwasamehe, hayo ni majivuno. Kama wewe ni mmoja wapo, hakikisha leo unavuka kabisa. Omba toba, na tukiingia kuomba hapa omba na uhakikishe hao watu unawasamehe. Wasamehe na waondoe kabisa ndani yako. Hayo ni majivuno ya hali ya juu. Lakini tukasema hao watu pia ambao ni wagumu kuomba msamaha ni warahisi kusukumizia makosa kwa wengine. Kosa likitokea analisukumiza kwa wengine. Yaani wanajitetea tetea. Watu wanaopenda kujitetea tetea hawapendi kukubali kosa na kuomba msamaha. Amen. Akibanwa sana anaanza kujijustify. Hakuna mtu ambaye hafanyi makosa, kila mtu anakosea. Huko ni kujivuna. Tuliangalia pia wale wengine ambao wanajivuna kwa weledi, in a smart way, indirectly. Yaani kwenye maongezi yake anaongea vitu ambavyo ni unnecessary, vinavyoonyesha yeye ukute ana gari, ana nyumba, ana ghorofa, nyumba ya aina gani, lakini anavichomekea indirectly. Mwingine anaongea kwa jina la Mungu kabisa, namshukuru Mungu amenitendea, yaani nimeweza kumaliza lile ghorofa langu. Yaani hapo ndani yake sio kwamba anataka Mungu atukuzwe, lakini anataka kujigamba. Hayo pia ni majivuno, na jana tuliongelea hilo. Tukaenda tukaangalia Mathayo 23:12, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Yaani yeyote, hii tulisema ni sheria. Wewe unapojiinua tu jua kinachofuata ni kushushwa. Unapojiinua tu kitu kinachofuata ni kushushwa. Hii ni sheria iko kwenye Biblia. Kwa hiyo kuna wengine hapa saa hizi mko mnalipa gharama za majivuno. Yaani Mungu asemi na nyinyi saa hizi kwa sababu mlijivuna. Mmeanguka chini saa hizi kwa sababu mlijivuna. Mambo mliokuwa mnaendea yamebadilika, yameshuka chini kwa sababu ya kujivuna. Kwa sababu hii ni sheria, ni sheria lazima iwe applicable. Kwa unapoona tu kwamba umejiinua, kinachofuata ni kushushwa. Lakini unaposhuka, kinachofuata ni kuinuliwa. Tuliangalia jana mfano wa kina Naaman, tuliangalia jana mfano wa kina Samson, tuliangalia kina nani kwenye Biblia, wako wengi, kina Sauli, kina Haman. Hiyo yote mifano ya kujiinua na kujishusha na effect zake. Tulimwangalia shetani Lucifer, namna ambavyo alitaka kujiinua na kufanana na Mungu na Mungu akamshusha.
Tuliangalia kina Adam na Eva. Amen. Tulienda tukasema, tuliishia sehemu ya watoto. Sasa Mungu anasema tatizo la majivuno huwa linaanza wakati mtu yuko mdogo. Tunaendelea kuanzia tulipoishia jana. Mtu akiwa mdogo, na tulikwambia kama wewe ni mzazi na una watoto, wachunguze wale watoto wako namna unavyoenenda, au kama wewe ni mlezi, kwa sababu wengi sana saa hizi wanasumbuliwa na majivuno, lakini hiyo tabia ilianza zamani sana wakati yuko mdogo. Na dalili zinazoonekana kwa huyu mtoto wakati anakuwa, yeye anaona yeye ni wa thamani zaidi ya wengine. Ukimchunguza mtoto wako utaona anajiona yeye ni wa thamani kuliko wengine, au yeye ndo anaweza kuliko wengine, au anajiwazia yeye, yaani amekuwa mbinafsi. Amen. Kwa hiyo mzazi, hakikisha unamfuatilia mtoto wako, kwa sababu Mungu amempitisha kwako wewe ili uweze kumlea baadaye aje kutembea kwenye nafasi yake vile Mungu anavyotaka. Kwa hiyo usikae tu na kuangalia. Ukiona mtoto anaanza hizo tabia, anza kumcorrect mapema kabisa, utamsaidia. Kwa sababu namna anavyozidi kukua, ile tabia anaona ni kawaida. Hamna mtu amemsema, hamna mtu amemgombeza, hakuna mtu amemkaribia acha. Anaona this is the way of life. Ndio maisha jinsi yanavyoenda. Kwa hiyo inaenda kuwa tabia. Anapozidi kuwa kule mbele, anaenda kuwa na majivuno, na ndio kitu kitamwangusha kule mbele. Lakini pia kwenye mfumo wetu wa elimu, watoto wamewekewa kwamba kuna mashindano. Kumbuka jana nilikwambia, tulisoma ule mstari, hatutaki kushindana. Tuishi kwa kutoshindana, lakini tunyenyekeane. Sasa mifumo yetu ya elimu hapa Tanzania mingi sana, watoto wamewekewa kushindana. Nimekuwa wa kwanza, nimekuwa wa pili, nimekuwa wa 30 na ngapi. Kwa hiyo ndani yake anajiwekea kumbe ni mashindano. Tena nikishinda nikiwa wa kwanza kule nyumbani wananipa za zawadi, wananifanya hivi na hivi. Tayari ndani yake anajiwekea ni kushindana. Sasa wewe unachoweza kufanya kwa mtoto wako, mjengee yeye ajue anatakiwa ashindane na yeye mwenyewe, kama vile ambavyo jana tumesema. Be your own best competitor. Yaani wewe ndio uwe mshindani namba moja wa kwako wewe mwenyewe. Yule mtoto mwangalie kwa namna anatakiwa apate A. Hiyo ndio highest mark. Anatakiwa apate A, ajue kama hii ndio benchmark yangu A. Kwa hiyo apambane namna anavyoweza, apambane namna anavyoweza, apambane namna anavyoweza apate A. Asipambane ili awe wa kwanza. Unajua anaweza akawa wa kwanza lakini ana C. Bado hajafika kule kwenye highest point. Na ukienda naye kwa namna hiyo, hata kwenye maisha atakuwa hivyo. Yeye atapambana ili aweze kusimama kwenye nafasi. Mungu anataka nifanye kitu hiki. Hiyo ni benchmark amejiwekea. Atapambana ili aweze kufikia kila kitu, kile kitu. Hatapambana na mtu mwingine kwa sababu na yule mwingine naye ana kitu anatakiwa akifikie. Kwa ukienda na namna hiyo kwa mtoto wako, itamjengea kwamba sio habari ya kushindana kumbe hapa duniani. Otherwise huyu mtoto anaweza kushindana mpaka kwenye namna ya kuishi kule ulimwenguni akiwa mkubwa. Kwa hiyo watoto wetu tuwalee kwa namna hiyo, Roho Mtakatifu akitusaidia. Sasa huyu mtoto anakuwa mpaka anakuwa kijana akisumbuliwa na hiyo roho na inazidi kukua. Baba anasema vijana wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na majivuno, wengi sana. Anasema ni wachache sana wanaopata kutambua na kuepuka majivuno. Lakini kumbuka amesema hili tatizo linaanza wakati mtoto yuko mdogo. Sasa anapoendelea kukua kwenye ujana, majivuno yanapamba moto. Na ndio maana kuna struggle sana. Jana nilikwambia shetani haji kama alivyomfuata Adam na Eva aje akwambie utafanana na Mungu. Kwa nini? Anajua huwezi kukubali. Wewe si ni Mkristo, unajua neno, unamjua Mungu. Anajua huwezi kukubali kwamba umwache Mungu. Kwa namna anayofanya anaingia in a smart way. Anajua kabisa unapojiinua tu lazima Mungu atakutenga. Lazima utatengana na Mungu. Na ndio hapo anaingia na kuweka majivuno ndani yako kwa namna tofauti tofauti ambazo jana tumeziangalia. Mwisho wa siku lazima utafarakana na Mungu, na ndio itakuwa furaha ya shetani. Kwa hiyo vijana wengi sana wako hapo.
Yaani vijana wengi sana wanasumbuka leo kwa sababu ya roho ya majivuno. Kwa sababu ya majivuno. Mungu anasema ni wachache sana sana ambao wanaelewa na kuepuka majivuno. Na wengi sana inakuwa hivyo kwa sababu wanaona naweza. Kuna namna mtu akifika umri fulani anaona sasa hizi ninaweza mwenyewe. Akapata kazi fulani, akapata mshahara kidogo, anaona sasa hizi naweza mwenyewe. Hataki kusikia habari ya ushauri kutoka popote pale, hataki kusikia habari za Mungu, anaenda mwenyewe. Na unapoamua tu kwenda mwenyewe na kumweka Mungu kando, Mungu anakaa kando kweli kweli. Maana yake umesema Mungu, hebu kaa kando, niache mimi niendelee na safari yangu. Kwa hiyo wengi sana wanakuwa wanaanguka hapo vijana, na hapa naona kuna vijana wengi sana. Anasema shetani anawaangusha vijana wengi wasiweze kuinuka kupitia eneo la majivuno. Lakini anasema sio vijana tu, hata watu wa rika tofauti. Kuna wazee ambao wao wanajiona tayari wameshakuwa wazee, wana deserve kusikilizwa kwa sababu umri wao umeshaenda. Wanaamini kila kitu wanachokisema wao ni sawa kwa sababu wana experience ya maisha. Na wao wamekamatwa hapo, wamejiinua, hawataki kusikiliza kitu ambacho watoto wanasema au vijana wanasema. Mungu anachotaka, anataka kila mtu amuone mwingine wa thamani. Mtoto anapotaka kuongea, mpe nafasi umsikilize. Lakini sio kwa sababu wewe ni mtu mzima hautaki kumsikiliza unaanza kujiinua na mwingine anaweza kusema na nitatoa laana kabisa. Lakini Mungu anachotaka tunyenyekeane. Haijalishi umri wako, kijana, mtoto wako anataka kusema kitu, mpe nafasi. Una uwezo wa kumshauri, lakini usiwe limited kwamba wewe umesema, umesema. Yaani wewe ndio msemaji wa mwisho kabisa. Hayo ni majivuno. Watu wazima katika umri wa makamo au rika la makamo wanashindwa kutambua kwamba wana majivuno kwa sababu ya umri wao. Amen. Na wazee pia. Kwa hiyo shetani ameamua kucheza kwenye maeneo ya majivuno ili kuwakamata watu. Na anapokamata watu hao, watu hawawezi kupiga hatua. Na hapo unaweza ukawa unasikiliza neno vizuri kabisa, ukaona mbona navuka, nimevuka, navuka, navuka, navuka. Lakini linapokuja jambo practically, yani umeshaondoka hapa, umeenda kama ni nyumbani, hapo ndipo matatizo yanapoanza. Huku neno umelisikia vizuri, umeelewa, ukaona sasa kuanzia sasa nabadilika. Lakini kule nje, na ndipo shetani anapowasubiri. Unaweza ukatoka hapo ukakutana na testi yako. Kitu anachotaka Mungu uwe bold. Hakikisha majivuno yanaondoka kabisa ndani yako. Yaani hata ukikutana na kesi kule ambayo ulikuwa unatakiwa ujivune, ujione kwamba ni bora zaidi ya mwingine, hakikisha unaishinda hiyo testi. Amen. Na wale ambao wakionywa wao wanaanza kukasirika. Kuna watu hawapendi kuambiwa ukweli. Hawapendi kuambiwa ukweli. Hiyo ni shida kubwa sana. Unapoambiwa ukweli, kubaliana na ukweli, badilika. Kwa sababu mtu anapokuambia ukweli maana yake anakupenda, hutaki upotee. Sasa unapoendelea kufight huku ndani yako, kufight huku ndani yako, kufight huku ndani yako kwa sababu hutaki kukubaliana na ukweli, unapotea, na hayo ni majivuno. Kwa hiyo unapoambiwa ukweli usianze kureact. Huku ni kujiinua. Pokea. Kama ni maonyo yapokee, usipuuzie. Kwa sababu Mungu anapoachilia neno maana yake anataka watu wapone. Amen. Anasema kama kanisa, jambo ambalo linapaswa kueleweka na watu wote ni kwamba Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Sisi wote hapa tunamwangalia yeye. Yeye ndio yuko juu zaidi ya yeyote yule, awe ni mtumishi wako, awe ni mchungaji wako, au yoyote yule, Kristo yuko juu yake. Sasa haijalishi wewe ni nani, wewe ni kiongozi, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mzazi, wewe ni bibi, wewe ni mama, wewe ni nani, jua tu kwamba aliyeko juu yako ni Kristo peke yake. Kitu ambacho Mungu anasema kila mtu anapaswa kufanya ni kuheshimiana.
Unamheshimu kila mtu aliyoko mbele yako, sio kwa sababu ni mtoto unaacha kumheshimu. Anasema muheshimiane, muwe na utii kwa wakubwa na kunyenyekeana wakubwa kwa wadogo bila kujali rika. Kunyenyekeana wakubwa kwa wadogo bila kujali rika, kujishusha maana yake ni kushuka, kuto kujiinua kwa wengine, na hapo ndipo tutakaposhinda. Kwa hiyo heshimu kila mtu ambaye yuko mbele yako na hakikisha unanyenyekea, unashuka. Amen. Nakumbuka mimi mwaka 2018 wakati naanzaanza huduma kule mwanzo mwanzo, watu walikuwa wanatuma jumbe sana. Zilikuwa ni jumbe za kunisifia. Mtumishi tunashukuru, mtumishi nyingi sana, mtumishi tunashukuru. Kipindi hiko nilikuwa nimeanza huduma mwanzo mwanzo kabisa, tulikuwa bado hatuweza kuambatana na mtumishi nafikiri. Kwa zinakuja compliments, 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 compliments. Mungu alikuja akaniwahi mapema sana, akaniambia ninaona jinsi watu wanapotuma hizo compliments, lakini kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu, don't be trapped, usije ukakamatwa, kwa sababu zinapozidi kuja, zinapozidi kuja, zinapozidi kuja, unaweza ukajikuta sasa unaanza kujiinua. Kwa hiyo be careful, aliniambia kabisa, kwa sababu sifa zinazokuja zote sio zako. Kwani anayefanya ni nani? Okay, watu wanafanya maombi au unaombea, wanaponywa, wanafanya maombi ya prayer marathon, wanapokea. Anayefanya ni nani? Si ni Mungu? Kwa nini sifa zinakuja kwako? Mungu aliniambia hivyo. Kwa nini sifa zije kwako? Kwa mwingine zile sifa zinapokuja unaweza ukazibeba. Ukizibeba tu unaweza kujikuta unahama. Unaweza kujiona kumbe naweza. The moment unaweza kujiona kumbe ni mimi, Mungu anaondoka kwenye maisha yako. Tayari umeshajiinua na kujiona bora. Lakini in reality zile compliments zitakiwa ziende kwa Mungu. Amen. Nilimshukuru sana Mungu kwa sababu yamkini kule mbele ningekuja kukwama kwenye hiyo trap. Ningenasa kwenye hiyo trap. Kwa unaona ni namna gani Mungu hapendi majivuno. Chochote kile ambacho unakifanya jua kama ni Mungu ndiye anayefanya. Kwa nini ujivune? Yaani vyovyote vile ambavyo upo, jua kwamba ni Mungu. Sasa kwa nini unajiinua? Na ndio swali ambalo Mungu anauliza kwa kila mtu. Eti kwa nini ujigambe? Umesoma, si ni Mungu? Kwa nini ujigambe? Una nyumba, si ni Mungu? Kwa nini ujione wewe ni bora zaidi ya yule? Una vipawa mbalimbali, si ni Mungu? Kwa nini uone wale wengine hawawezi? Unafikiri ni kitu gani special umefanya kwa Mungu? Una upako, umefanya nini? Si ni Mungu? Unaweza kufufua watu, ni Mungu. Kwa nini ujiinue? Ndio swali la Mungu. Yaani ukijiona tu majivuno yanaanza kuja, jiulize hivyo, kwa nini nijiinue? Kwa nini nijigambe? Jua tu kama kila kitu ni Mungu. Wewe ni mwalimu, umefundisha vizuri, watu wamepokea neno, limewavusha. Ni Mungu. Ni Mungu. Na ndicho kitu ambacho Mungu anataka kwa kila mtu. Jishushe. Jione kama mimi siwezi. Siwezi chochote.
Unaposhuka hivyo, manake Mungu anakuinua. Utaendelea kwenda, utaendelea kwenda, anakuinua kwenye kila hatua unaenda, kwenye kila hatua unaenda. Mungu ninakushukuru. Alafu jiombee unyenyekevu kila siku. Make it your prayer point every day. Unyenyekevu, jiombee unyenyekevu. Hata kama Mungu amekubariki kiasi gani, yaani ona hivyo vitu vyote sio kitu. Usichukuliwe na baraka Mungu alizoachilia kwako, zisikuchukue, zisikubebe. Unajua kuna mwingine anaweza akabarikiwa kidogo tu, yaani kidogo tu, Mungu hata hajamaliza kumbariki vile anavyomtaka kumbariki, yaani ndo kwanza ameanza kidogo, huyo mtu tayari sio mwingine tena, moyo wake ameshaanza kujigamba, ameshaanza kujigamba, naona kama Mungu tena sio kitu. Unafikiri utaendelea kupanda bila kunyenyekea? Unafikiri utaendelea kupanda? Mwingine anaona hapa ndio tayari nimeshafika, lakini haitachukua muda, utashuka chini kwa sababu umeshajiinua na ndo safari yako ndio ikaishia hapo. Lakini kuwa mnyenyekevu, shuka, acha majigambo. Bado hujajua namna Mungu anavyokuona. Hauwezi kufika kule sehemu ambayo Mungu anataka ufike bila kunyenyekea. Mungu anachotaka ni kila siku uende, Mungu, nimefika hatua hii ya kwanza, ninakushukuru, nasema asante. Siwezi kwenda hatua nyingine bila wewe. Umenisaidia, nimeweza kuweka kununua kiwanja, ninasema asante. Wewe ndio umenipa, siwezi kuanza kujenga kwenye hiki kiwanja bila wewe. Shuka. Umenisaidia, nimepata hii kazi, nasema asante. Siwezi kuendelea bila wewe, endelea kushuka. Na ndipo utakapomuona Mungu akikupandisha hatua baada ya hatua. Neno lake liko wazi, Mathayo 23:12, ukiendelea kushusha na kupandisha. Sasa mwingine tayari ameshashuka, alikuwa anaenda vizuri kabisa na Mungu, kiburi kimeingia ndani yake, majivuno yameingia ndani yake, ameshuka, ameporomoka. Mungu ameshamshusha. Sababu zinazopelekea watu wengi kuwa na majivuno, andika. Sababu zinazopelekea watu wengi kuwa na majivuno. Namba 1, ubinafsi. Ubinafsi. Watu wengi sana ni wabinafsi, wengi sana. They are selfish. Wanajiangalia wao na mambo yao, hawataki kujua habari za watu wengine. Jana niliwatolea mfano mzuri sana, si kama mlielewa. Wale ambao huwa wanaenda mbele na kurudi nyuma kwenye nafasi zao. Ubinafsi ndio unaokufanya uwe hivi. Unajua kabisa Mungu amekuweka kwenye nafasi, halafu unamtishia Mungu unataka kutoka kwenye nafasi. Maana yake nini? You are selfish. You think about yourself. Mungu amekuweka hapo kwa sababu kuna watu nyuma unaotakiwa kuvuka kupitia wewe. Kuna kundi liko kule nyuma linatakiwa livuke kupitia wewe. The moment mwenyewe unaanza kucalculate na kuona ngoja nitoke, maanake you don't think about other people. Unajifikiria wewe na nafsi yako. Unatafuta kuwa comfortable. Unaitafutia nafsi yako faraja na zile nafsi za watu wengine. Kwa kinachokufanya ujiinue ni ubinafsi.
Binafsi. Uko kazini, Mungu amekuweka hapo uwalidi watu fulani kama meneja au kama nani sijui. Eti kwa sababu watu wanakusema sema kule ofisini, wanakusingizia na maneno ya uongo, unataka kuacha ile ofisi, nafasi ambayo Mungu amekuweka, na amekuweka kwa sababu zake yeye mwenyewe, kwa sababu ya watu wake. Hiyo nafasi amekupa sio kwa sababu yako. Tuko hapa sisi kwenye hii nafasi sio kwa sababu yetu. Mnaelewa, si ndio? Kama jinsi ilivyo kwetu na wewe kwako ni hivyo hivyo. Eti tukisema mimi sitaki tena kufanya huduma, maana yake we are being selfish. We are self-centered. Yaani tunajiangalia sisi hapa. Lakini what about other people? Wale watu ambao Mungu anataka wavuke kupitia sisi, tunawaacha wapi? Umetoka kwenye nafasi, umepata faraja yako, umesikia raha ndani yako, na shetani jinsi alivyo mbaya, ukitoka utaanza kusikia raha. Yaani acha nitoke. Yaani unatafuta comfortability, unatafuta wepesi wepesi. Yaani nikiingia huku ndani machangamoto, mara limetoka hili limeingia hili, limetoka hili limeingia hili, ngoja nikimbilie huku kwepesi kwepesi. Na watu wanaopenda kukimbilia mambo mepesi mepesi, hakuna namna unaweza ukavuka. Jua tu kitu ambacho hutaki kusahau ni hiki: Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi kwa sababu anajua unaweza. Hata kama unaona ni nafasi ngumu kiasi gani. Somo la kulipa gharama kule Katavi nilitoa mfano wa Musa. Nilisema Musa, Mungu alimpa kundi gumu sana, wana wa Israeli. Livushe hili kundi, nataka wafike Kanaani, watoe Misri. Wamevuka dakika moja, wanamtukuza Mungu. Mungu asante, tumevuka bahari ya Shamu. Wanaimba, wanapiga na ngoma, wanacheza, wamevuka. Next minute wanaanza kulalamika, hivi kwa nini mmetutoa kule? Na ni kundi wao ndio unatakiwa uliongoze lifike. Tulikuwa tunakula nyama kule Misri, tulikuwa tunakula matango, tulikuwa tunaishi, lakini walikuwa utumwani wale watu, kumbuka. Lakini Musa ndo anaambiwa peleka ili kundi livuke. Sasa unatafutaje mambo marahisi marahisi? Hutaki kulipa gharama, mwisho unakuwa mbinafsi. Alafu mbinafsi unaamua kuacha nafasi, alafu huko unakoenda si unaendaje endaje, kwamba una option gani huko? Hiyo option unayotegemea ni nani amekupa? Ni Mungu au ni wewe na nguvu zako? Naacha hii kazi ya umeneja, naenda kuapply sehemu nyingine. Kule unakoenda siko Mungu anakotaka uwe. Kundi lako ni kule ulikotoka, unatakiwa wavuke. Umeliacha kundi stranded, umekimbilia sehemu nyingine. You are being selfish. Umekuwa mbinafsi, unajiangalia wewe mwenyewe, na hayo ni majivuno. Na hapo hakuna namna Mungu anaweza kukuinua, utashuka tu, utashuka. Yaani ni neema ya Mungu tu labda ikuzoezoe urudi kwenye nafasi. Kinyume cha hapo unapotea. Usikimbie changamoto. Changamoto inapokuja, shetani anapokuja na uongo wake, fikiria kundi lililoko nyuma yako. Tunaelewana Kigoma? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Kila unachofanya jua kwamba kuna watu wako nyuma yako wanatakiwa wavuke. Mungu amekupeleka Sumbawanga ukawe mwalimu wa shule ya msingi vijijini huko. Ni kwamba Mungu anataka ukavushe wale watoto kule kwenye kile kijiji, ni watoto wake. Unaposema natafuta uhamisho, maana yake umekuwa mbinafsi. Haujawaza kuhusu zile nafsi za watu kule ambazo Mungu amekuamini nazo. Unaamua kutafuta uhamisho na kuhama, utahangaika na kuhangaika na kuhangaika. Na ndivyo ilivyo kwenye kila sehemu ambayo Mungu amekuweka. Yesu asifiwe sana. Unatakiwa ufunguke. Kuna mambo hayawezi kwenda ukiwa mbinafsi. Wewe jua tu huku duniani hutakiwi kuishi maisha yako.
Yaani unatakiwa uliweke akilini kwamba hutakiwi kuishi maisha yako. Kila unachofanya unafanya kwa faida ya wengine. Na ndivyo Yesu alivyoishi. Tumesoma jana Wafilipi 2:3. Tumesoma jinsi Yesu alivyoishi. Yeye alikuwa anawatanguliza watu mbele, ajiangalie yeye mwenyewe. Na kama sisi tunatakiwa tuishi kama Yesu. Wina Emmanuel, tusomee Wafilipi 2 anzia mstari wa 4.
Wafilipi sura ya pili mstari wa pili.
4, anzia 4.
Mstari wa 4. Biblia inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Kila mtu aangalie mambo ya wengine. Maana yake nini? Toka kwenye ubinafsi, angalia mambo ya wengine.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Rudia. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Nia gani? Usiangalie mambo yako wewe mwenyewe. Ufanyeje? Angalia mambo ya wengine. Biblia inatuambia tuwe na hiyo nia ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Unaweza kukaa, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kuangalia mambo ya wengine. Wewe jue tu kwamba unaposhindwa kusimama kwenye nafasi umekuwa mbinafsi. Timotheo wa pili, tusomewe na Emmanuel. Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
Yes. Wasio safi. Nataka uishie hapo, lakini ukiendelea unaweza kuandika ukaenda kusoma nyumbani. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Maanake nini? Wa binafsi. Watu wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Yaani haya yote ni majivuno. Wenye kiburi, kiburi jana nilikwambia ni majivuno. Wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, haya yote ni majivuno. Wasio na shukrani, wasio safi. Amen. Anasema nyakati za mwisho. Kwa ufungua ufahamu wako ufunguke na uweze kuvuka hapa. Tusomee Warumi 15.
Warumi sura ya 15
Anzia mstari wa pili na wa tatu.
mstari wa pili na wa tatu. Neno la Mungu linasema kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake, apate wema akajengwe. Kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliokulaumu wewe yalinipata mimi.
Anasema kwa maana, asante, kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliokulaumu wewe yalinipata. Yaani wewe hata kama uko kwenye maumivu kiasi gani, huku ndani kwako kunawaka moto. Kunawaka moto, mimi mbona Mungu siwezi hii nafasi? Fikiria lile kundi kule nyuma. Beba huo mzigo, lipa hiyo gharama. Hata kama unaona nimefika mwisho kiasi gani, Mungu, mbona hapa mimi siwezi? Mbona hapa mimi siwezi? Nimesimama nafanya kazi yako, lakini mbona haya yote yanakuja kwangu? Wananizushia maneno ya uongo, wananisingizia mambo ambayo sijafanya. Umeniweka mahali hapa, mbona siwezi? Fikiria wale watu kule. Yaani wewe umia kwa ajili ya watu wengine. Hapo utakuwa sana wewe unasulubiwa kama Kristo alivyosulubiwa. Unabeba, Kristo alibeba ule msalaba akasulubiwa, sio kwa sababu yake. Kwa hiyo unapopata hizo suluba, moyo wako unapasuka pasuka, unachanwa chanwa, unafanywa hivyo kwa sababu ya lile kundi kule nyuma yako ambalo ni lazima uhakikishe linavuka. Usikimbie. Yesu angesema anatupa ule msalaba chini anakimbia, na sio kwamba alikuwa na huo uwezo, alikuwa nao kabisa. Leo tungekuwa wapi? Lakini Alihakikisha anafikisha ule msalaba Golgotha. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hakikisha unabeba msalaba na kuufikisha Golgotha. Haijalishi huku ndani umebanwa kiasi gani, simama kwenye nafasi. Usihame hilo kanisa eti kwa sababu wanakusema vibaya. Kama ni Mungu na amekupeleka kwenye hilo kanisa, simama. Amen. Kwenye hiyo nafasi usiondoke, hata kama unaona mbona nakaribia kuanguka. Kama ni Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi, beba huo msalaba. Hakikisha msalaba unafika Golgotha. Kinyume cha hapo, wewe utakuwa ni mbinafsi, unajifikiria mwenyewe. You are self-centered. Hauwazi mwingine, unajiwazia wewe mwenyewe. Mbinafsi. Na ndio Mungu anasema ubinafsi ni chanzo cha majivuno. Badilisha mtazamo wako kabisa. Jua tu kwamba uko hapa duniani sio kwa sababu yako. Mimi nataka hicho kitu kiingie huku, kiingie huku ndani yako kabisa. Chochote kile unachokifanya, jua ninafanya sio kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili ya Mungu na watu wake. Utaishi vizuri sana, nakwambia utaishi vizuri sana, hata lije gumu kiasi gani. Tena unatembea, unajua natembea na Mungu, wala hakutakuwa na jambo la kukuweka chini. Hakutakuwa. Simaanishi kwamba hakutakuwa na changamoto, zitakuwepo, lakini utazishika, utazishinda hizo changamoto na utabaki kwenye nafasi, hata lije gumu kiasi gani. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa wabinafsi wao wanataka wao wakisema mawazo yao tu ndo yapite, hisia zao tu ndo ziheshimiwe, vile unapofanya wao tu, yani mambo ya wengine hayawasumbui. Wanajiangalia wengine. Wakitoa mawazo mtu akipinga wanakasirika. Hizo zote ni sifa za mtu mwenye majivuno. Hawataki kuambiwa ukweli. Hizo zote ni sifa za mtu mwenye majivuno. Yaani anatafuta comfort yake yeye mwenyewe bila kuangalia watu wengine. Lakini Mungu anasema ubinafsi unaweza kuwa kile kitu ambacho unapaswa kufanya na ufanyi. Yaani unajua kabisa mimi natakiwa kufanya hiki kitu alafu ufanyi. Huo ni ubinafsi. Jamani, si nani anapona hapa leo? Na yeye unapona, umenyosha mkono. Unapona wapi? Kwamba unajua kitu cha kufanya na ufanyi. Haya, amka sasa. Amen. Unajua kitu cha kufanya, ufanye. Kwanza hilo ni neno liko Yakobo 4:17. He who knows what to do and doesn't do it, it's a sin. Yeyote anayejua anachopaswa kufanya na afanye, hiyo ni dhambi. Lakini Mungu amerudia hapa. Anasema mbinafsi ni yule mtu ambaye anajua kitu anachopaswa kufanya alafu afanye. Yaani anakaa pembeni, anaangalia, anasubiri mambo yaje kuharibika ndani yake asikie raha. Ni raha ya shetani hiyo. Na watu wako hivyo. Yaani huko makazini wanaona kabisa hapa tunapoenda hichi kinaenda kutokea. Alafu wanakaa pembeni. Unajua unachopaswa kufanya, fanya. Simama kwenye nafasi. Unapoamua kunyamaza maana umekuwa mbinafsi. Yaani unaona kabisa hichi kitu kimeharibika. Hiki kitu hakijakaa sawa. Unajua Mungu amekuonyesha, ndio maana wewe umeona. Inawezekana wengine hawaoni, ila Mungu amesema wewe nimfungue macho huyu mtu aone. Alafu Mungu anakuonyesha hautaki kufanya jambo. Fanya hata kama unaona watu hawatakuelewa, watakushangaa. Lakini ujue tu kama Mungu anakuelewa. Haleluya.
Unahitaji ujasiri. Muombe Mungu ujasiri kama unataka ujasiri. Lakini ndivyo Mungu anavyotaka tuishi. Ameruhusu wewe ujue kwa sababu anataka usimame, uchukue hatua. Mungu amekufungulia macho uone, umeona, umenyamaza kimya. Yaani unakaa pembeni. Tena unasubiri mtu fulani afanye. Hili sio langu, wewe ni mwachie fulani. Afu umenyamaza kimya. Kwani unafanya kwa ajili ya kwako, unafanya kwa ajili ya Mungu? Amen. Hii iko sehemu nyingi sana, usiangalie tu kwa habari ya kazini tu au kwenye biashara au kwenye huduma au kanisani. Yaani huko nyumbani unaona kabisa kuna vyombo vichafu, hauoshi. Unajua kuna mtu anayetakiwa kuosha. Tafsiri ya haraka ni kwamba wewe umeshajiona ni bora kuliko mwingine. Umemaliza kula, vyombo viko hapo mezani vichafu, unainuka unaondoka, unajua kuna atakaye kuja kutoa. Unajua vitabia tabia vidogo vidogo hivi hivi ndio vinafanya na yale makubwa nayo yaje. Yaani vinaanzaga huku huku vidogo vidogo. Maana yake nini? Kuna ambaye huwaga anatoaga. Na wewe mwingine anaweza kusema kuna mdada wa kazi hapa nyumbani huwaga anatoa. Na wewe ni mtoto wa bosi. Hivyo Mungu anasema hapa tu dada wa kazi tu huyu unamfanyia hivi. Nikikupa nafasi ya umeneja kule kazini itakuwaje? Itakuwaje? Ndio ubinafsi unaanzia hapo hapo. Kwenye kila eneo jichunguze, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe popote pale. Don't be selfish. Usijiangalie wewe mwenyewe. Amen. Unaona kabisa mambo hayajaenda sawa, unaacha kuyaweka sawa na iko ndani ya uwezo wako. Lakini mtu mbinafsi pia sifa yake nyingine huwa anakasirika mwingine anaposifiwa. Mtu mwingine anapopata sifa yeye anakasirika, anaumia ndani yake. Wewe ni mmoja wapo. Wewe ni mmoja wapo. Ukisikia mwingine amepata credit huku ndani unaumia. Au mwingine anapopongezwa wewe ndani kwako unaumia. Unataka usifiwe wewe. Hiyo ni dalili ya ubinafsi. Ikague kabisa na wewe kama ni mmoja wapo, hakikisha leo wakati unaenda kuomba, unaomba Mungu. Tena kumbuka wewe mwenyewe, Mungu, mimi nikisikiaga watu wanasifiwa naumia. Mwambie tu, yani naumia huku ndani kuna furukuta, nisaidie. Ukiwa na mzigo kama huo, Mungu anakusamehe na anakusaidia na unavuka. Lakini point namba 2, tuko kwenye mambo yanayosababisha watu kuwa binafsi, kujiona bora zaidi ya wengine. Jana tumeongelea hii point kwa upana sana. Kuna watu wana uwezo mzuri mashuleni, darasani wako vizuri, makazini wako vizuri, kwenye maeneo mbalimbali wako vizuri. Kuna wengine wana karama mbalimbali, wako na vipaji mbalimbali au huduma tofauti. Kwa pale anapofanya kila ambacho Mungu anataka afanye, anamdharau yule mwingine. Kama ni darasani anafanya vizuri, anamdharau yule mwingine ambaye hafanyi vizuri. Kama yeye ana karama fulani, anamdharau yule mwingine, yani yeye anajiona ni bora. Hiyo ni sababu mojawapo kubwa sana inayokusababisha mwisho wa siku ujivune. Ni sababu kubwa sana inayokusababisha mwisho wa siku ujivune. Anguko lako liko karibu sana.
Mungu anasema mtu kama huyu ni kazi sana kwake kufanya naye kazi. Mwenyewe anasema hauwezi kufanya kazi na mtu wa namna hii. Karama amekupa yeye, vipawa amekupa yeye, hizo akili za darasani amekupa yeye, chochote kile ambacho unajivunia nacho na kujiona wewe ni bora amekupa yeye. Sasa kwa nini umuone yule mwingine hafai? Anasema hauwezi kufanya kazi na watu wa namna hiyo, kwa sababu amechukua nafasi ya juu sana na kuona vitu ambavyo Mungu ameviumba au amevitengeneza sio bora, ila cha kwake ndio bora. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa na kambi ya wahudumu. Kila mwaka huwa tunafanya kambi na wahudumu wetu. Wakati uko kule, Mungu akasema, na namna mwenyewe aliangalia, yamkini akaona hawa wahudumu wanawaza vitu gani. Akatuambia, waambieni wasiwachukulie kwa namna ya kawaida, namna yoyote ile wanaowaona. Nimegharamika kuwatengeneza na kuwafanya jinsi mlivyo. Anatuzungumzia sisi. Yaani hata kama wewe kwa macho yako unaona hawa watumishi wenyewe mbona wako hivi, mbona hivi na hivi na hivi, waambieni kwamba nimegharamika sana kuwafanya jinsi mlivyo. Yaani hata kama wao wanaona tofauti, mimi nimetumia gharama. Maana yake wao wanapoona kwamba hivi sivyo, wananidharau mimi na kazi yangu niliyoifanya. Sio kama mtu ananielewa. Nimekupa mfano rahisi ili uelewe. Yule mtu unayemdharau kule, Mungu yuko kwenye hatua za kumtengeneza, na ameshamtengeneza, amefika hapo. Wewe kwa nini unadharau kitu ambacho Mungu amekitengeneza? Tena anasema nimegharamika kutengeneza, alafu mtu mmoja anakuja na dharau kitu nilichogharamika kukitengeneza. Utajua kabisa kumbe sitakiwi kabisa kumdharau mtu yeyote. Hata nimuone anaokota makopo jalalani, sitakiwi. Yamkini Mungu ameshaanza kumtengeneza, alafu mimi ninapomdharau, maana yake nimedharau kazi ya Mungu, na hapo naenda kugombana na Mungu. Alisema nimegharamika, hawajui nimegharamika kiasi gani kuwafanya jinsi mlivyo. Sijui alikuwa anaangalia mioyo ya kina nani iliyokuwa inasema nini, mwenyewe anajua. Lakini nimekupa huu mfano rahisi ili upate picha halisi. Usidharau mtu mwingine, haujui Mungu amegharamika kwa kiasi gani. Kitu kingine ambacho kinaangusha watu ni kujilinganisha. Wafilipi 2:14. Wafilipi 2:14 inasema, atendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Comparison is a killer. Yaani kama wewe ni mtu wa kujikompea, kujilinganisha na wengine, unaenda pabaya. Mwambie Mungu leo nisaidie. Kwa sababu unapojilinganisha na mwingine, kinachofuata ni kumkosea Mungu. Nimesoma zaidi yake, ninaweza zaidi yake, hivi na hivi zaidi yake. Maana yake nini? Unajiinua. Kinachofuata hapo ni kujivuna. Usijilinganishe. Huku duniani hatutaki Emmanuel mwingine. Wewe unatosha jinsi ulivyo. Duniani hatutaki Agnes mwingine. Wewe jinsi ulivyo unatosha. Hatutaki Adela mwingine, hatutaki Lilian mwingine, hatutaki Jane mwingine. Wewe jinsi ulivyo, kuna namna Mungu amekuumba hivyo hivyo jinsi ulivyo. Sasa unaanzaje kujilinganisha? Eti mimi Emmanuel nianza kujilinganisha na Ana? Mko watu wawili tofauti kabisa. Wewe una vya kwako, yeye ana vya kwake. How come unaanzaje kujilinganisha na mtu? Hata kama mko mnafanya field moja, hata kama mpo mnasoma kitu kimoja, hakuna namna unaweza kujilinganisha.
Mungu amekuumba hivyo hivyo jinsi ulivyo. Don't compare yourself na mtu mwingine. Yaani ujichukue huko hivyo hivyo. Usianze kusema mimi Emmanuel nalijua sana neno. Unasikia Emmanuel? Nikishuka kule, naandika part 1, part 2, part 3, part 4 mpaka 10. Mwingine akija na kisehemu chake kina paragraph, sio paragraph. Kina mistari minne, usiweze kusema huyu hili neno neno lipi analolijua hili. Sio kwa nguvu zako. Hatuhitaji, usitaki kuwa kama Emmanuel kwa sababu wewe sio Emmanuel. Usitaki kuwa kama Sarah, you are not Sarah. Usitaki kuwa kama Leticia, you are not Leticia. Hatutaki another Leticia. Mungu tayari ameshamweka Leticia, akamwekea vitu vyake huku vinavyomtosha yeye. Wewe unatakaje kuwa kama yeye? Be you. Kuwa wewe mwenyewe. Ukijilinganisha, kujiinua kuko karibu mno, kwa sababu utakuwa unapambana, unapambana, unapambana ili umfikie yule mtu. Give me your attention. Utakuwa unapambana, unapambana uwe kama fulani, wakati yule fulani yuko vile vile, wewe uko hivi hivi. Vitu vyako ambavyo Mungu ameviweka ndani yako unaviacha viko dormant, unakazana na vya mwingine. Kinachofuata sasa, ukijiona umeshakuwa kama yule mwingine, ni kujivuna. Na ukishajivuna ndio umeshaishi. Mko na njia mbili tofauti. Njia anayopita na Etwe ni tofauti na njia ya Maria, ni tofauti na njia ya Angel, ni tofauti na njia ya Jackie. Sasa unajifananishaje? Mwingine njia yake imejaa makorongo, mwingine njia yake ni alami. Na ndio hapo sasa mwisho unaweza kumlaumu Mungu, hivyo kwa nini umenipa hii njia mimi? Mbona Jackie umempa njia ya lami laini tu, anaenda tu. Yaani mimi kila siku nitakuwa ni hivi hivi tu. Mbona mimi nasemwa tu? Mbona huyu hasemwi? Kwani umempa njia ya namna gani? Yaani mimi ndo nichukiwe tu. Mbona huyu hachukiwi? Don't compare yourself. Mbona huyu anapendwa tu? Mbona mimi kila ninachofanya naonekana kibaya? Shindana na wewe mwenyewe. Be your own best competitor. Utashinda. Mwingine anaweza akatokea akaanza kumwambia Mungu, mimi au nina roho ya kukataliwa, lakini kumbe sio roho ya kukataliwa. Ndio njia yako iko hivyo. Na Mungu amefanya kwa makusudi kwa sababu anajua ndio njia yako. Mzigo aliokuwa unabeba Musa hauwezi kulinganisha na mzigo aliokuwa unabeba Haruni. Ni tofauti. Gharama ni tofauti. Vitu Mungu alivyoweka kwa Musa ni tofauti na vitu Mungu alivyoweka kwa Haruni. Sio kama naongea na watu wananielewa. Yaani Mungu ametumia muda na malighafi zenye gharama ya juu kumtengeneza Adela. Yaani ameweka vitu vikubwa vya hatari, akamtengeneza na Agnes hapa, amemwekea vitu vyake havifanani na vitu vya Adela, kwa sababu ya Adela na njia anayoiendea na nafasi aliyopewa. Gharama anayolipa Adela na gharama anayolipa Agnes Haziwezi kufanana. Amen. Haziwezi kufanana. The moment Adela unaanza kujifananisha na Agnes, ndio the moment utapotea. Amen. Tunaelewana vizuri?
Hakuna namna unajilinganisha na mwingine.
Haelewi. Mizigo mliobeba tofauti.
Hakuna watu wawili wanaofanana. Lipa gharama yako. Ukishajitambua kile kinachokuja mbele yako, hautawaza mbona huyu akimpati. Hamfanani. Aliyekuwa anasemwa anatukana ni Musa. Wewe Musa umetutoa kwa umetutoa umetutoa umetutoa. Ndiye aliyepewa jukumu la kuwavusha wale watu. Haruni haelewi kitu. Tena ndio kwanza akawaambia nendeni katafuteni huko. Tuje huyu wanamwambia wewe Musa huko. Musa mwenyewe kwanza amechelewa chelewa huko mlimani. Huyu Mungu hatujui kama yuko na sisi au kwanza Mungu mwenyewe hatumwamini. Tumeshazunguka zunguka hapa jangwani. Hebu tutafutie Mungu mwingine. Haruni huyo ambaye ndo unajikompea naye sasa. Haelewi. Mizigo mliobeba tofauti.
Haruni yeye alikuwa anaona sawa. Njoeni mtengeneze hapa ndama wa dhahabu mumwabudu. Lakini Musa kitendo cha kuambiwa huku ndani kwake hakufai tena. Akapiga piga chini vile vitu alivyokuwa anaandika zile commandments zote, kwa sababu ndani anaona kabisa hichi kitu kinawezekanaje. Lakini Haruni alikuwa anaona sawa. Sasa unajilinganishaje wewe na Haruni? Nimetoa mfano mrahisi tu uweze kuelewa.
Haiwezekani.
Usifanye kitu unachotakiwa kufanya kwa kumwangalia mwingine. Fanya kwa sababu Mungu ametaka ufanye. Fanya in your way. Changamoto zitakazokuja zinakuja kwako kulingana na kitu chako. Usiseme hapa mbona huyu meneja zamani alikuwa wakati huko alikuwa anakuwa treated hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nimekuja saa hizi mbona mambo yamebadilika. That's you. Wewe ni wewe, yule ni yule. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia mbili tofauti, makusudi mawili tofauti. Usijilinganishe. Comparison is a killer. Yaani ukiona tu unaanza mwambie Mungu, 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 Mungu nisaidie, sitaki, nisaidie. Nisaidie kabisa. Sitaki kuanza kujikompea. Amen. Namba 3. Anasema kupunguza ukali wa ukweli. Hizi ni sababu ambazo zinasaidia watu, zinasababisha watu kujivuna. Kupunguza ukali wa ukweli au kutokubaliana na kweli ya Mungu. Anasema mtu yeyote yule ambaye anajiona bora kuliko wengine, ni ngumu sana kwake kukubaliana na ukweli. Yaani hapa neno linaweza likawa linafundishwa, unajua kabisa hiki kinachoongelewa, yani huyu ni mimi kabisa, kama ni 10%, kama ni 5%, hata kama sio vyote, lakini unaona kabisa huyu ni mimi, lakini bado unaendelea kuresist. Hutaki kuambiwa ukweli, kutokukubaliana na kweli ya Mungu. Mimi natamani watu, kama neno unalisikia na unaona kabisa hili ni la kwangu, kwa nini usilibebe? Hutaki kubadilika? Lili huyo hapo anaenda, anaenda, lakini mwingine bado ataendelea kujidefend, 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 anatafuta namna, yani huku ndani. Wewe mwambie Mungu, nimesikia neno, nitengeneze, ni kweli. Usianze kukasirika. Unamkasirikia nani? Mungu? Unamkasirikia Mungu akukwambia ukweli?
Kumshukuru. Kuna vitu, masomo mengine, kuna vitu vingine Mungu anafundisha vinakusaidia hata wewe unayefundisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watu wasiokubaliana na kweli yake. Yaani mtu anatafuta kutetea upande wake. Ana twist, yani ana twist neno, analibadilisha neno ili limswiti yeye. Badala lile neno limbadilishe, yeye ndo analibadilisha ili limkave yeye. Mungu anasema ni ngumu sana mimi kumtumia mtu wa namna hiyo inavyopaswa. Amen. Sababu ya mwisho anasema mtu kutokubali kushuka. Mungu anapenda watu wanaoshuka sana. Haijalishi wewe ni kijana, ni mzee, ni mtoto. Watu wanaojishusha. Umekosa, unakimbia kwa Mungu kwa kujishusha. Haujioni bora kuliko wengine. Mungu anapenda watu wa namna hiyo ambao ni wepesi wa kusamehe, wasiojihesabia haki, wepesi wa kuomba msamaha. Mungu anapenda watu wa namna hiyo. Lakini the opposite, anakuacha. Anasema sitavumilia. Ziko sababu nyingi sana sana sana, nimeongelea chache. Lakini kitu Mungu anachotaka kila mtu atambue, duniani kuna vitu vingi visikupeleke. Eti hivi vitu vya duniani, magari, nyumba, sio nguo, sio vitu gani gani, yaani viweke chini, visikupeleke peleke, vitumie lakini visikae juu yako, kiasi kwamba mpaka huku ndani kwako kunaguswa na vitu vya duniani. Vipo wala viishi. Kama ni editions za magari zinatoka kila siku, kama ni editions za nguo zinatoka kila siku, editions za nyumba zinatoka kila siku, editions za mabati zinatoka kila siku. Wewe utakimbizana na kubadilisha mabati ya nyumba kila siku, utaweza? Wewe umeshajenga nyumba enzi hizo, ukamwambia Mungu nakushukuru, asante kwa ajili ya hii nyumba. Ulijenga mabati yale ya silver, leo ametoka mabati ya msawi, unataka kubadilisha. Umeshaona kwamba kule ulimshukuru Mungu ukatoa na sadaka ya shukrani kabisa. Saa hizi tena unaona haka kanyumba kangu kenyewe. Yaani unaanza sasa kumdharau na Mungu aliyekupa. Hauna shukrani kwanza. Ndio nakwambia shukuru. Yaani usianze kukimbizana na vitu vya hii dunia, subdue them. Visio na mamlaka juu yako, vitawale. Utaenda vizuri sana na Mungu. Lakini usingizi haulali usiku, unawaza gari, unawaza nyumba, unawaza kazi, unawaza mume, unawaza mke, unawaza hiki na hiki na hiki, unawaza pesa, unawaza hivi na hivi na hivi, unashindwa hata kuwa na fellowship na Mungu. Anasema mali na mambo mengi ijazayo dunia hii imekuwa ni chanzo kikubwa sana kwa watu wengi kuwa na majivuno. Anasisitiza watu waone vitu vyote si kitu, bali kumpata Kristo Yesu na kukaa ndani yake na yeye akae ndani yenu, ili mpate kuzaa na kurithi uzima wa milele.
Anasema pata maarifa ya kimungu na utaepuka na maangamizo ya dunia. Usiache kutafuta maarifa hata kama unajiona umepata maarifa. Msogelee Mungu zaidi na kwa upana. Na anasema yeye anajifunua. Haya ni maneno yake mwenyewe, kwamba unapoamua kumtafuta Mungu zaidi, anajifunua. He's available. Utamuona. Usiridhike kwa sababu umemwona upande mmoja. Mwingine Mungu ameshaanza kuwasemesha, wanamsikia kabisa na nini na nini, anaridhika hapo. Bado hujaona Mungu amejionyesha tu kwa namna kidogo sana kwako. Lakini Mungu yuko kwa upana ambao haufikiriki. Sasa hapo kana nafasi kadogo tu unaridhikaje? Amen. Mtafute Mungu zaidi. Andika hii mistari utaenda kuisoma nyumbani. Samueli wa kwanza 2:3. Hebu Emmanuel tusomee haraka haraka. Iandike lakini utaenda kuitafakari nyumbani. Nataka tu tuisome haraka haraka. Samueli wa kwanza 2:3.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Biblia inasema, msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
Bwana anasema majivuno yasitoke vinywani mwenu. Kwa unapoomba kwa habari ya majivuno, omba na kinywa chako. Omba kinywa chako kisitoe majivuno. Anasema yeye ni Mungu wa maarifa. Unapomsogelea utapata haya maarifa. Amen. Zaburi 17:10.
Zaburi sura ya 17 mstari wa 10.
Andika, utaenda kusoma nyumbani pia. Hebu tusome.
Biblia inasema, wameukaza moyo wako, kwa vinywa vyao hutoa majivuno.
Kwa vinywa vyao hutoa majivuno. Bado anazungumzia vinywa, kwamba vinywa vinatoa majivuno. Zaburi 101:5.
Zaburi 101 mstari wa 5, Biblia inasema, amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumiliana naye.
Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno. Kwa hiyo tunaona hapo majivuno yanatoka kwenye macho na kwenye moyo. Twende Isaya 10:12.
Isaya sura ya 10 mstari wa 12. Biblia inasema, basi itakuwa Bwana atakapokuwa ameitimiza kazi yake yote juu ya mlima Sayuni na juu ya Yerusalemu, nitayaadhibu matunda ya kiburi cha moyo wake mfalme wa Ashuru na majivuno ya macho yake.
Majivuno ya macho yake. Tumeona hapo majivuno mengine yanatoka kwenye macho. Yakobo 3:5.
Yakobo sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
Ulimi ni kiungo kidogo.
nao hujivuna majivuno makuu.
Nao hujivuna majivuno makuu.
Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
Ulimi anasema ni kiungo kidogo sana, lakini hujivuna majivuno makuu. Na kiburi na majivuno mengi huwa yanatoka hapa. Mimi bwana hivi, mimi bwana naendesha gari hii, mimi bwana hivi na hivi, mimi mimi mimi, kwenye ulimi. Malizia na Mithali 18:12.
Mithali sura ya 18 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna,
Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna. Manake huyu mtu akishajivuna kinachofuata ni uharibifu.
na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Yaani kabla hujaheshimiwa shuka kwanza. Amen. Amina. Hiyo mistari tunaamini umeiandika, utaenda kuisoma vizuri kabisa nyumbani. Amen. Mtumishi, karibu uongeze.
Pigie Yesu makofi kwa neno zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno zuri kweli kweli. Naamini kila mmoja limemgusa kwa namna yake na ana sehemu yake ya kwenda kufanyia kazi. Na mimi ni kushauri tu kwamba katika nafasi yako, kama hujui nafasi yako, unazunguka tu kuna msemo unasemaga unazunguka tu mjini. Kama hujui nafasi yako ambayo Mungu amekuleta duniani.
Unazunguka tu humu duniani. Yaani wewe ni kama wale wanaozurura zurura mtaani. Hauna tofauti nao. Unazunguka tu. Hakikisha unaitambua nafasi yako. Alafu kwenye ile nafasi yako sasa fanyia kazi haya mambo. Fanyia kazi majivuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi kaongea mambo mengi sana ambayo kila mmoja wewe unajielewa tu mimi kwamba hapa waga najivunaga moyoni, hata kama sio mdomoni, moyoni najivuna. Si ndio? Kama sio moyoni basi mdomoni unaweza kuwa unajivuna. Kama sio mdomoni basi kwenye matendo. Haleluya. Utapiga picha tu status saa, tuone saa. Yaani mkono ulio na saa. Unamaanisha tunataka tuone mkono au tuone ile saa iliyoko pale? Haleluya. Unaweka piga mguu. Unataka tu, yani ni mguu ndio tunataka tuone wa kwamba wabia au hicho kiatu ulichovaa kwamba hizi kimetoka Uturuki, sio Kigoma. Bei yake haijatengenezewa hapa, bei yake imesafiri na ndege. Ndio unachotaka kutuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja kwenye nafasi yako fanyia kazi mambo haya ya msingi. Na nilikuwa namwambia mtumishi, hili somo la majivuno ni pana kweli kweli. Unajua ukiwa unaishi duniani unaweza kuwa kuna vitu unafanya unasema, lakini ukishapata neno unaelewa kwamba hivi kumbe hapa nilikuwa najivuna ise. Mungu nisaidie. Niseme tu wakati Mungu ananiita kwenye utumishi, nikiwa ndani amenitenga, ananifundisha habari za utumishi. Alikuwa ananivunja vunja sana, ananitengeneza sana. Nilipotoka pale kwenda kwenye field, yani kuingia kwenye utumishi wenyewe, siku ya kwanza natoka ndani, nilikuwa natoka ndani naelekea kupanda ndege. Nilishangaa moyo wangu ulikuwa umetulia. Nikasema kuna kitu Mungu amefanya ndani yangu sio cha kawaida. Mimi nilivyokuwa najijua kule nyuma, ningeshapiga simu kwa ndugu na marafiki na jamaa. Yaani unajua ndege, Mungu mtafuteni tu, lakini nakwambia ndege, toka kwenye kutembea nauza mitumba mpaka ndege. Unajua ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilio ile tu hatua ya kuingia kwenye ile ndege. Nazungumza hapa, kuna watu ambao wameshapanda ndege wanaweza kuwa wanaona kawaida, si ndio? Nazungumzia ni ile mara ya kwanza ndio nimeingia kule. Na inawezekana kesho Mungu akakusaidia na wewe ukapata pesa ukapanda ndege, ukaanza kujivuna. Yani kuna namna ambayo utajivuna tu, utaona yani kwamba hey. Unaweza ukashangaa unapiga simu, unapiga picha kwanza, unaingia ofisi ya ATC Precision, unaanza kutupigia picha ticket, alafu kule ndani sasa airport waga kuna kuwaga na viti viti vya kukaa. Yani utatupigia tu tujue kwamba hizi ni viti vya airport, sio kwamba uko stand ya basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamoyo kakaa kametulia, niko ndani mle, moyo umetulia kabisa. Nimeenda mpaka kwenye huduma, nimerudi, moyo unatulia. Nikamwambia ndani yangu najisemea kuna kitu Mungu kafanya, kuna jambo Mungu kafanya. Haitoshi, sio hapo tu, lakini baada ya kuendelea, Mungu alivyokuwa anaendelea ku provide vitu vyake. Nimekwambia nilikuwa naishi kwenye mazingira magumu. Hali niliyokuwa nayo kipindi hicho ilikuwa sio nzuri. Alafu from there Mungu tu anakuinua. Haleluya.
Hapa ndio napopazungumzia ambapo watu wengi huwa wanaanza kukwama, wanaanza kujivuna. Haleluya. Mungu anaanza kuprovide vitu mbalimbali. Unatoka kwenye stage ya kuvaa nguo ya mtumba ya 500, 1000, 2000, unaingia kwenye stage ya kuvaa nguo ya 25,000, 30,000. Unaweza kuona hao wengine makapuku hawa. Haleluya. Na unaweza usiwaonyeshe, lakini utakuwa tu unapita mtaani. Ndio mimi wewe. Sio mpaka waone, matendo tu yanatuonyesha tayari huyu mtu kashajivuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namwambia mtumishi, namshukuru Mungu. Sijui ni kwa sababu gani, lakini ninachojua ni Mungu tu alifanya kitu ndani ya moyo wangu. Akanipa kuona vitu vyote kawaida kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kawaida mno. Yaani hata siku naendesha gari kwa mara ya kwanza kwangu ilikuwa kawaida. Kitu ambacho nilikuwa nashangaa, yani isingekuwa kawaida kwa mwanadamu tu. Tuambizane ukweli. Kutoka kwenye baskeli baskeli huku unazunguka nayo mtaani hapa. Alafu ghafla unashangaa umepewa EST unazunguka hapa. Tutakuwa unapigiwa honi hata sehemu ambazo hazipigiwi honi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu nisaidie nione hivi vitu vya duniani ni vitu vya kawaida. Vinapita tu. Na Mungu anaweza kufanya hivyo. Iwe umetoka kwenye nyumba ya hadhi ya chini, Mungu kakupandisha kakuweka kwenye nyumba nzuri. Mwambie Mungu hichi nikione cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani utaishi maisha mazuri, utaelewa kwamba ninachotakiwa kukifanya mimi ni kusimama kwenye nafasi yangu, kuhakikisha ninatakiwa kufanya kile ninachotakiwa kufanya. Hivi vitu vinakuja, vitaondoka. Namshukuru Mungu kwa kwamba amenipatia, amenipa hiki, amenipa hiki, na kushukuru Bwana. Haleluya. Lakini uvione vya kawaida. Nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana leo unashindwa kukipata kile kitu kwa sababu Mungu anajua majivuno yaliyoko ndani yako yatakuharibia position, yatakuharibia nafasi ulionayo. Kwa Mungu anashindwa kukileta kitu kwenye maisha yako mpaka atengeneze moyo wako kukabiliana na kuona kwamba hivi vitu ni vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tatizo kubwa ni kwa vijana. Kijana, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anasema group linalopata shida kwenye majivuno ni group la vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vijana niwaambieni, sio kwamba tu uwe umeokoka hujaokoka. Dunia hii inaharibu sana watoto wa Mungu, inaharibu sana vijana wengi. Na sasa hivi mitandao inaharibu vijana wengi mno. Unakutana na kijana analala chini kitandani, godoro liko chini, ila kavaa suruali amepata tu hapo, amesaidiwa saidiwa akapata ka 25,000 kaenda kununua suruali ya kuchanika chanika huko. Alafu anaanza kutamba mtaani, "Oh, inakuaje mwanangu? Maisha si ndio haya wana." Yaani ameshasahau kwamba yeye huwa analala chini, lakini anajitapa kwa ule msaada aliyopata, ile suruali aliyokatakwatwa. Mungu hawezi kukinua, utalala pale chini wewe. Haleluya. Mpaka uje utambue umuhimu wa kuondokana na, yani umepewa, umeazimwa 25,000 ukaenda kununua suruali huku unalala chini, bado utashindwa kutambua nafasi yako Ukashuka ukanyenyekea mbele za Mungu. Vijana, unatoka hapo unaenda kuazima nguo kwa rafiki yako, nguo ya kuazima, unaenda kupiga nayo picha kusumbua watu mtandaoni. Unapiga picha na nguo ya kuazima, tena unatapa tapa, yani akiona kiuno kionekane shwa shwa, alafu nguo sio ya kwako, umeazima. Majivuno kwenye cha kuazima tu. Mungu anasema hapana, huyu hata nikimpa sasa hivi tutasumbuana. Hapa ameazima, lakini anajivuna mpaka kwenye mtandao, nguo sio yake. Umeazima gari mpaka utaenda kugonga gari sio lako, umeazima tu, unaanza kuzunguka nalo mtaani, leseni una gari la kuazima. Mungu anasema hapana, huyu simpi gari huyu, muda wake bado. Yaani ameazima tayari, huko mtaani wameshapata shida. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Majivuno ni mapana, mapana sana. Tunapaswa kuhakikisha tunanyenyekea mbele za Mungu. Haleluya. Wakristo, Wakristo, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Yaani mimi ninashangaa kwa sababu kabla sijaokoka nilikuwa msumbufu mno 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 mno. Baada ya kuokoka nikajua nitakuwa na watu ambao wanamjua Mungu. Wakristo wameshaokoka, kwa hiyo mioyo yao imeshatengenezwa. Kwa hiyo tutakuwa tunaishi vizuri na amani na furaha na upendo na nini. Lakini it was vice versa. Ni zaidi ya vile ambavyo ulikuwa hujaokoka. Wakristo wa sasa hivi maisha tunayoishi ni tofauti. Mimi nimekaa na wavuta bangi, nimekaa na walevi, nimekaa na watu wanaokunywa pombe, nimekaa na watu ambao tunaenda klabu, tunashinda klabu, tunarudi mchana na usiku. Yaani ni hali mbaya sana. Lakini wale watu tuliokuwa tunavuta nao bangi, hayupo kijana ambaye alishawahi hata kufanya tu kitu cha ajabu ajabu. Lakini baada ya kuokoka, walokole they were different kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza na Wakristo. Yesu anatakiwa akae ndani yako. Lazima tuwe na Wakristo ambao mvuta bangi akija anakutana na Mkristo ambaye anamtia moyo. Anakutana na mtu ambaye anasema kweli kuna Wakristo ambao tunapaswa kubadilika. Kuna watu ambao kweli mtu anasimama ili kuhakikisha huyu mtu wa Mungu anaitambua nafasi yake, huyu mtu wa Mungu anaelewa anaelekea wapi. Lakini tuko ndani wa Kristo ambao tumejaa wivu, tumejaa majivuno, hatupendi kuona watu wanaendelea, hatupendi kuona watu wanafanikiwa. Walokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tubadilike. Unamzaliaje Mungu matunda kwa staili gani? Kwa staili gani? Yaani mvuta bangi aje, alafu niwaambie endelea na bangi tu huku ndani, endelea nayo tu taratibu tu, taratibu. Mwambie acha bangi, Yesu anaweza, Yesu anaponya. Ili kukaa kwenye nafasi yako lipa gharama. Fanya hivi, fanya hivi. Tulikuwa tunaishi vile, hapa tunaishi hivi, hapa tunaenda. Mtengeneze ili na yeye aweze kusimama vyema kwenye nafasi kama wewe ulivyosimama. Usimwache mtu wa Mungu anaharibikiwa kwa kumcheka. Usimwache Mtu wa Mungu anaharibikiwa kwa kumtazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ni lazima Wakristo ifike hatua tubadilike mienendo yetu, matendo yetu. Lazima yawe ni mambo ambayo kweli mtu akikuona anasema Kristo yumo ndani ya huyu mtu. Sio bangi inayofanya kazi. Ni Kristo ndio yumo ndani ya huyu mtu. Ina maana Roho wa Bwana anatembea. Roho wa Mungu anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi huwa napenda kuwazungumzia vijana. Vijana wengi wanadharau. Wakaka wengi. Wengi mno wanadharau. Na ndio maana wanashindwa kuinuliwa. Na sasa hivi jinsi ambavyo shetani anapigana na wakaka kuanzia wadogo, watoto wadogo wa kiume. Sasa hivi kuna mashoga wa kiume tu, mashoga. Tunapata kesi nyingi sana. Unajua ni kwa sababu, ni sababu gani? Baba wa mtoto yule hajaokoka wala hana habari na mtoto. Kaka wa yule kijana ambaye yuko pale nyumbani inawezekana kaokoka, lakini hana thamani na mdogo wake kumsaidia. Tunacheka hapa, lakini watoto wa kiume wengi wanaharibikiwa sasa hivi. Unakuta mtoto wa kiume anatembea kama mdada. And we are laughing. We are tuko serious. Mashuleni kule watoto wanaharibikiwa sekondari, primary. Mtoto wa darasa la 4 la 5. Alafu tupo tunajiita tumeokoka. Tupo tunajiita wa Kristo. Lazima ijulikane Mkristo unasimama vipi kwa ajili ya watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hivi tungekuwa tuna wakaka kama wale wa baba zetu wa zamani. Unajua baba wa zamani mpaka akiingia ndani unawaza. Baba yako akiingia ndani yani unawaza. Shikamoo baba. Sasa hivi, oh daddy you come, daddy you know daddy, oh daddy. Huyo mtoto wa kiume unategemea atakuwaje? Unategemea atakuwaje? Na wewe ndio baba. Baba wa familia. Kizazi hiki lazima vijana mbadilike wa kiume. Tunataka kuona wanaume ambao ni wanaume, sio wanaume wanawake. Sasa hivi kwenye mitandao wanaume anaongea habari ndio mkaka, mtoto wake huyu anakuja kuwa na wa aina gani? Hatutapata mashoga hapa kama baba ndio yuko hivi, hatupati mashoga. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi cha vijana wakati huu nakwambia, nazungumza na vijana. Mungu anataka kutumie. Achana na maisha ya ajabu ajabu. Achana na maisha ya ajabu. Nenda chumbani mwako. Unajua urafiki ndio unatuchanganyaga. Magrupu ndio yanayotuchanganya sana. Toka mahali hapa ukiwa hauna rafiki, ukiwa ndani mwako chumbani peke yako, anza kutafakari juu ya maisha yako yanayokuja. Tafakari mwenyewe juu ya maisha yako yanayokuja. Usitafakari na group. Yaani wewe hautaenda na group. Group ndio linakuoa. Group ndio litakuoa. Maisha ni ya kwako wewe mwenyewe. Ingia ndani, jitafakari wewe mwenyewe. What is going on? Yani planning yangu ikoje huko mbele? Nimepanga nini juu ya future yangu? Ninaona kitu gani? Future yangu ikoje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi kuna vijana wengine mbona wako vizuri tu na wanapiga injili vizuri tu na hataki utani.
Smart, lakini wachache. Kutana na wengine huku barabarani ambao wanaona maisha ndio wameshayapatia, alafu akirudi nyumbani muulize unakula nini wewe unayeona maisha unayapatia, bado huko kwenu unakula chakula cha baba na mama. Una miaka 30 huko unakula chakula cha baba na mama, bado hujaamua, haujajua wala kutambua nafasi yako. 30 years mkaka unalishwa na baba na mama yako. Wake up, nyanyuka, simama, jitambue. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki vijana wa staili hiyo. Amka. Unataka kuanza kutumiwa ukiwa na miaka mingapi? 50. Miaka 50 utaweza kufanya jambo gani? Si ndio utaanza kutuambia figo zimeisha feri, sijui maini yanakatika karibia utumbo unataka kutoka. Sasa hivi Yesu anatafuta vijana wenye nguvu aweze kufanya kazi pamoja nao kuipindua Tanzania, kupindua mataifa, ili yeye aweze kujulikana. Vijana wako wapi? Wako wapi hao vijana? Tunacheka cheka tu hapa ovyo. Kajitafakari ndani ya chumba chako ukiwa wewe mwenyewe, sio na group. Kakae binafsi mwenyewe, jitafakari. Hivi mimi nimeumbwa kiasarasara hivi? Nimeumbwa kwa kucheka cheka tu ovyo ovyo? Mkaka mzima na akili zangu, nimeumbwa kwa nacheka cheka ovyo ovyo? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi chumbani mwako huku naangalia kama ni bati lina kutukutu, liangalie vizuri. Hili bati mimi nilitakiwa nilipangalie vizuri hapa. Ukiwa hauna marafiki, ukiwa hauna group, wewe mwenyewe liangalie tu lile bati. Usingizi ukosekane, uanze kulipa gharama kumtafuta Mungu akuweke kwenye nafasi. Unafikiri Mungu anataka kutumia ukiwa na miaka 60? Mungu anataka kutumia sasa hivi ukiwa na nguvu kusimama kwenye nafasi yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtumishi hapo unaongea habari za majivuno, kuna wengine huko wanacheka, yaani wanacheka hawana habari kabisa. Nimekaa na tafakari nasema hivi duniani tumeumbwaje? Lakini kwa nini shetani tumruhusu atushinde kwa staili hii? Kijana, bora angekuwa mtoto anacheka. Kijana, nimevuta bangi. When I speak of bangi, nimekaa na vijana wa miaka 25, 26, 27 pembezoni mwa ziwa tunavuta bangi, hatujui tunakoelekea, tunapigizana uongo. Mwanangu mimi nafika South, mwanangu mimi nafika wapi? Hakuna popote nilipofika, lakini Yesu aliponikomboa niko mahali hapa. Nakwambia nenda chumbani mwako kajitafakari wewe kijana, kakae ndani mwako jitafakari. Weza unaona ndani mwako umesoma au hujasoma. Yesu akaamua kukutumia, aangalie elimu yako, anaangalia utayari wako, anaangalia matamanio yako. What do you desire? Nini unatamani? Una shauku gani ya Mungu akutumie? Haleluya. Tunakaja na vijana wako wako tu. Alafu ukitoka hapa, sister, sister, yani nimepungukiwa hapa shilingi ngapi? Nipe basi hela ya daladala, sina hata hela ya daladala. Shame on you. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wadada wako hapa wanapiga magoti, baba yule kaka yule baba kaka baba yule kaka nioe. Yu. Hebu jitambueni kwanza. Kaka yupi akuoe? Kaka yupi? Haleluya. Nakwambia kaka yupi akuoe? Mtafute Mungu akupatie kaka wa kukuoa ambaye anajitambua.
Sio tu unamuona hapo anazunguka zunguka ndio unataka huyo akuoe. Tutaishia kuona tu kila siku ndoa, siku mbili tatu. Mimi nimechoka maisha kwenye ndoa, nimechoka, sitaki tena maisha ya ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wadada mnalia machozi. Ukija huku kwenye simu huku, simu mpaka hazipumui. Ombi langu nipelekeni kwa Mungu, ombi langu. Nataka niolewe. Mungu anasema bado hamna watu wa kuoa sasa hivi. Kuna nani sasa atakaye kuoa sasa hivi? Mnaenda mtasaidiana nini humo ndani? Mnasaidiana kitu gani? Haleluya. Kama sasa hivi wakaka wanasaidiwa tu na wadada. Yaani mkaka amekaa anasubiri aone pale, huyu ana kagari. Ngoja niangalie hapa. Hujaumbwa hivyo wewe. Mungu anataka akuone kijana ambaye kesho na kesho kutwa utakuwa influence kwa vijana wengine. Kupitia wewe wapate kumjua Mungu. Kupitia wewe wapate kumtambua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mpo? Tunaelewana vijana? Haleluya. Kuna wengine hapa maneno yamekuwa ni machungu, yanawagusa, hawataki kusikiliza, wanaamua kuondoka kwa sababu yanaingia ndani kabisa. And I speak on you. Mungu akusaidie unakoenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuhakikishe vijana wanajitambua. Hatutaki kuona vijana wasioelewa. Kama Mungu ameweza kutusaidia sisi, wengine kwa nini wasiwezekane kusaidia? Una kazi ya kuvaa suruali za vitambaa na shati za vitambaa unadundika, alafu hamna influence yoyote kwenye ulimwengu. What for? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Yesu adhihirike ndani yako. Hatumuoni Yesu ndani yako. Unadundika, unadundika. Kuna maana gani kama hatumuoni Yesu ndani yako? Kuna maana gani? Hakuna faida. Ndio wale wanaozikwa kwa hasara. Alafu unamwandikia imani ameilinda ipi? Vita kavipiga vipi? Lazima uvipige vita na imani uilinde. Unapiga vita kwa staili gani? Imani unailinda kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna watoto wa watumishi wa Mungu, hawa nao wanakuwaga ni changamoto. Mpaka mtumishi wa Mungu unakuta anatamani apasuke. Mtu anajiita mimi ndo mtoto wa mchungaji. Yaani usiwe na wasiwasi. Yaani mimi ni mtoto wa mchungaji, lakini ukiangalia mtoto wa mchungaji mpaka unasema, ha, si bora hata na mtoto ambaye si wa mchungaji. Bora hata usingezungumzia kwamba wewe ni mtoto wa mchungaji, tukajua tu huyu na yeye ni wa mtaani tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa ndani ya baba yako ni mchungaji, mama yako ni mama mchungaji, alafu unaishi maisha ya ajabu ajabu. Hujataka kupata kitu ambacho Mungu amewasaidia wazazi wako ili na wewe kije kikusaidie kwa ajili ya watu wengine, alafu wewe umekuwa vice versa. Unawapa uchungu wazazi. Yaani hata kama hautakuwa mtumishi, hautakuwa mchungaji, lakini uwe kielelezo kizuri cha Mungu. Mungu anamtumia mzazi wako. Wewe mtoto, kwa nini uwe tofauti na mzazi wako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuamke Kigoma. Kigoma, amkeni. Amkeni kabisa. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kama unataka kutanuka au kama unataka kuendelea, basi zunguka zunguka, usikae sehemu moja, ili akili iweze kufanya nini? Kufunguka. Si unasikiaga zile, huyu amepata exposure, amezunguka, ameelewa maisha yakoje.
Ukikaa Geita tu pale sehemu moja, utakuwa ndani yako unanuka vumbi la Geita tu, unajiona maisha ndio haya haya. Lakini ukikaa kwenye nafasi ukawa unazunguka zunguka, utatambua kumbe mimi nilikuwa bado sijaelewa vizuri dunia inaendaje endaje. Sasa natambua, nimeelewa, ninaanza kuielewa dunia ikoje. Mungu alipotupa nafasi ya kwenda South Africa, tulipofika kule unashangaa vijana wa kule, mji ule umeendelea sana, Cape Town umeendelea mno, lakini vijana wa pale wengi unaokutana nao barabarani wanavuta sigara, addicted na sigara. Mungu akawa anatuambia nimewaleta muone hichi kitu pia, ili msimame kuomba kwa ajili ya hili jambo. Lakini tukawa tukizunguka tunaendelea kuangalia vijana wengine na watu wengine wameweka vitu zao vizuri kabisa, nyanya zimewekwa vizuri, zimepangiliwa vizuri, sijui na nini, vitunguu vimepangiliwa vizuri, sio genge zile za huku. Genge la kule limekaa vizuri kiasi kwamba hata mtu kama alikuwa kama ni mbunge, si unajua mbunge anaweza kuogopa kuja bunge nani kwenye genge hizi za huku mtaani. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuogopa kuja kwenye hizi genge za mtaani kwa sababu tu ya jinsi ambavyo sema hapo kweli kutakuwa na usafi kweli, sije nikapata kipindupindu. Lakini pale unakuta condition, vile vitu vimewekwa vizuri, yani hata yani hauna wasiwasi, unasema hata nikinunua hapa nyanya zitakuwa salama. Zimepangiliwa vizuri kwenye matenga, zimewekwa vizuri, ameweka kadude kake kazuri pale. Lakini ndio genge za kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nakwambia ukizunguka sasa, mtu ambaye anaufahamu akipata kitu kama kile, akirudi huko anatanuka akili, atatengeneza genge sio kama ya huku, atatengeneza genge zuri, na kesho na kesho kutwa huyu mtu anainuka. Sasa sisi akili zetu Mungu sijui amefanyaje, tumerelax, tumezoea maisha haya haya, mpaka wazungu wanatushangaa. Migebuka tunayo, dagaa tunazo, lakini mkoa uendelee. Why? Na tuna vijana humu wenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dagaa za Kigoma zinauzwa bei kweli kweli. Kilo moja ya dagaa 30,000 kilo. Hata nyama haijafika, lakini mkoa huwa uendelee. Kwa nini? Ni lazima atokee mtu mmoja ambaye ameamua Mungu amtumie aweze kutanua fikra za watu kwenye huu mkoa, mkoa uweze kuendelea kwa namna ambayo atajua kwamba hili ni tatizo, hapa ni changamoto, hapa kuna shida, hapa kuna nini. Ni lazima tukae na vijana, lazima tukae na watu fulani, tuzungumze mambo fulani, lazima tukae na watu hawa. Hauwezi kwa nguvu zako, ni lazima Yesu akutumie. Na inawezekana kabisa, inawezekana. Kwani wazungu mbona wanatumiwa wakiwa na tena 5 years? Mzungu anaweza akaletwa hapa na miaka 5, Mwafrika na miaka 20, wakaambiwa zungumza hapa kuhusiana na habari yoyote hii au kitu chochote. Mzungu akaongea vitu vinaeleweka, Mwafrika anaongea vitu havieleweki. Kwa sababu gani? Hatutaki kumpa Yesu nafasi aweze kututumia kwa viwango ambavyo ametuandaa. Sisi hatujawekwa kwa mavitu ya ajabu ajabu. Mungu ameweka vitu vizito ndani yetu. Mungu ameweka mambo makubwa ndani yetu ambayo ndio tuna matamanio yetu Mungu aweze kututumia ili mataifa yaweze kujua Tanzania kuna namna ambayo Mungu ameitengeneza. Sio kwamba ukienda kule unasikia tu Tanzania yani ni nchi maskini. Hii Tanzania yetu sio nchi maskini. Nchi tajiri ambayo sisi tungekuwa tunaajiri wazungu hapa. Lakini kwa sababu fikra zetu zimefungwa, tunaambiwa kufunguka, hatutaki Funguka kijana, amka kijana, funguka. Haleluya. Nyenyekea kwa Mungu, acha majivuno. Mwambie Mungu, ninataka unisaidie, ninataka unitumie kuanzia sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijifungie ndani. Usikae chumbani umejifungia tu peke yako huko ndani. Hamna chochote unachofanya. Haujaumbwa hivyo. Kila mmoja ana kitu anachotakiwa kukifanya. Haijalishi hujasoma, haijalishi umesoma. Ukiamua kumtafuta Mungu atakuweka mahali palipo juu. Ndio maana ukiona mtu yoyote ambaye ameshatambua nafasi yake na Mungu anamtumia, mara nyingi utasikia kiu yake ni kuona watu wanaelewa na kutambua ya kwamba wao ni wa thamani sana, wasijidharau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuto kujidharau sio tu kunaanzia kwa namna ya kawaida, lakini kama wewe kijana, mtu anaongea kitu unaona ni cha maana, halafu unakidharau, ina maana wewe mwenyewe umeshajidharau. Hauwezi kuchomoka mpaka utokane na ile hali ya kutodharau vya wengine. Itakuwa ni rahisi kwako hata na wewe kuto kujidharau na kuamua sasa kusimama hata kwa ajili ya wengine. Haleluya. Mtumishi amesema hapa, hatujaumbwa kwa ajili yetu, tumeumbwa kwa ajili ya watu wengine. Nafasi yako sio kwa ajili yako. Unapoenda ofisini hausimami kwa ajili yako, yaani unaandika, unaweka ripoti ili ikafanye kitu kingine au ikatoe ripoti ya mambo mengine. Hicho ndio kiliko kupeleka pale ofisini, na huo ndio utumishi. Haujaenda ofisini ili wewe kwa ajili yako wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe unauza nguo, hauuzi nguo kwa ajili yako, ungefunga hilo duka ingekuwa ni kwa ajili yako. Unauza nguo kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Kwa ni lazima umwambie Mungu, hii biashara ulionipatia ninaendaje nayo kwa ajili ya utukufu wako? Nisaidie niache majivuno katika biashara yangu. Sasa hivi ukienda sehemu nyingine kwenye maduka mnavulishwa mpaka viatu. Haya nayo si ni majivuno? Kwa nini wavulisha viatu wateja? Wewe umeona kwamba duka lako ni bora kuliko mteja anayeingia mle ndani, na wakati unachokitafuta ni yule mteja. Isingekuwa mteja ungefunga duka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nimalize kwa kukwambia mtu wa Mungu, jifunze kunyenyekea kwa Mungu katika nafasi aliyokuweka. Duniani kuna mambo mengi sana, kuna vitu vingi sana. Usipojifunza kunyenyekea, utastuck sehemu ile ile. Mungu hawezi kukupandisha au kukupigisha hatua moja kwenda sehemu nyingine kama haujatoka kwenye unyenyekevu, kama haujatoka kwenye majivuno. Ni lazima utoke kwenye majivuno ili akupandishe hatua moja kwenda nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tujitahidi kwenye hilo. Amina. Ramasheketera mandara bosi. Yeterebo shendelia papa siki. Ikoko rama kandoria mandara pasi. Mandoro boshendelia kakasi. Ikoria mandoro boshendelia posia. Repa katosia. Ripa kandoro koko shendelia baba siki. Robo sheketera mandara bosi. Indorobo shendelia baba siki. Matereposia. Riko kosika rapapasika. Ramasheketera mandara posia. Thank you, Jesus. Damu ya Yesu ipite, ikalipe kila deni, ikalipe kila